Kuna mambo ambayo kwa reli ya zamani ambayo imefanyika, na ukiangalia kwamba kulikuwa na ukarabati wa kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka ambao uliweza kumaliziwa, tuliweza kumaliza katika awamu ya sita hii. Lakini kupo na nafikiri kwa wale ambao mwaka jana mwanzoni nafikiri kulikuwa na mabehewa, mlishuhudia mabehewa mapya yakinunuliwa kwa reli yetu ya zamani, mabehewa zaidi ya 44 ya mzigo mwaka juzi. Lakini vile vile kulikuwa na mabehewa mapya ya abiria ambayo yaliingia kama 22. Kuna ukarabati mkubwa sana ambao serikali ya awamu ya sita ilitoa kwa ajili ya ukarabati zaidi ya mabehewa 600 na mabehewa 24 ya abiria ambao mpaka sasa hivi ukarabati wake unaendelea zaidi ya mabehewa kama 200 na tumesha karabati. Kwa ni vitu ambavyo vimefanyika ndani ya awamu hii, na sisi tunashukuru sana serikali kwa sababu hii inapunguza upungufu mkubwa wa vitendea kazi. Naamini kama kuna watu wa Kigoma hapa wanajua na maana gani. Kila wakati tunakuta kwamba abiria wanakuwa ni wengi sana kwenye mabehewa yetu, lakini vile vile kuna kuwepo na mizigo inasubiria muda fulani kuweza kupata. Hiyo ni kwamba mizigo ipo, lakini tunakuwa na upungufu wa vitendea kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuingia ukarabati. Kwa nini ukarabati? Ina make a lot of sense kwa sababu kama kuna vitu ambavyo unaweza kuvitumia, ukarabati unaweza kugharimu mpaka kati ya milioni labda 25 mpaka 50 behewa moja kulitoa. Lakini ukitaka kununua behewa moja utatumia la mizigo, utatumia sio chini ya dola 700,000, no, 70,000, ambao almost ya dola, I mean ya shilingi milioni 200. Lakini kwa abiria hivyo hivyo, behewa moja la abiria linaweza likagharimu sio chini ya dola kati ya 600,000 mpaka milioni 1 kutegemea na aina ya behewa. Dola hizo unazungumza bilioni kadhaa, lakini kwa kulikarabati unaweza kutumia mpaka shilingi milioni 100 mpaka milioni 200. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna economics nzuri sana kwa kukarabati vitendea kazi ambao tunavyo. Tumejiimarisha sana utumiaji wa TEHAMA kwa huu muda wa miaka mitatu. Mnavyojua TRC tulikotoka ni kwamba tulikuwa na tiketi zetu zile ngumu ngumu zile. Sasa hivi uzioni, si kwamba hazipo, tunazo store kama makumbusho, lakini huwezi kuziona kama mtu anapokuja kwenye station zetu unakutana na hizo nini tiketi ngumu ngumu. Kwa hiyo nimeona nianze na reli ya zamani kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukijisahau kwamba kuna reli ambayo inafanya kazi na serikali imefanya vitu vingi sana, na hata ukiangalia almost hata kwa term of performance tumetoka kwenye 300,000 na mpaka sasa hivi tumekuwa almost half a million tonnage ambayo tuna move. Ni kwa sababu ya huu ukarabati ambao umefanyika, si kwamba tumemaliza ukarabati kwa maana ya liability ya njia kwa around kama 57%. Kwa bado kuna ukarabati mwingine ambao utatokea Tabora kwenda Isaka ambao tayari nafikiri utaanza ndani ya mwaka huu, na serikali tayari imesha saini. Nafikiri mliona waziri wa fedha kata na saini pesa na World Bank, na World Bank wakajicommit vile vile kutupa pesa vile kwenye ujenzi wa SGR. Kwa hiyo bado ukarabati unaendelea, kuna materials ambayo tunanunua kwa ajili ya kuanza ukarabati wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Yeah, na lengo kubwa ni kwamba nikifanya reli ya zamani vile na yenyewe ifanye kazi. Na mara nyingi mtu anajiuliza kwa nini tunajenga na same time tunakarabati. Ni jambo la kawaida ukienda katika nchi za wenzetu kukuta reli ya zamani kwa maana ya meter gauge, kuna wengine wanakuwa na cap gauge na at the same time standard gauge zinafanya kazi. South Africa the same, wana cap gauge, wana cap gauge na standard gauge. Australia wana cap gauge na meter gauge kama ya kwetu. Na nchi zingine ukienda Japan. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kujiuliza. Sasa najua sehemu kubwa ambayo mtataka kusikia zaidi ni kwenye ujenzi wa standard gauge. Katika ujenzi wa standard gauge, wakati Mheshimiwa Rais anaingia Na najua hili pengine tunajua tutakuwa aware kwa sababu tulikuwa watu wazima wote. Hiyo tarehe 19 wakati anaapishwa, na alihutubia bunge. Kwa mnaweza mkaretrieve hiyo hotuba yake aliyoitoa bungeni. Kwa upande wa reli, pamoja kwamba na kutoa ahadi nchi nzima, lakini kwa upande wa reli alikuwa very specific kwamba atamalizia vipande alivyovikuta na kuanza vipande vipya. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alikuta tunajenga kipande cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na alikuta kipande kingine cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida. Na nafikiri kipande cha Makutupora Singida kiko kwenye asilimia kuelekea kama 60 hivi. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kama mnavyojua, tulishaanza tayari majaribio, kwa maana vipande cha Dar es Salaam Morogoro, cha Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 98.98, almost asilimia 99 sasa hivi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanashangaa kwa nini inabakia 99 haifiki 100. Kwa sababu kuna ujenzi bado, mnaona pale ukiwa Ilala pale kuna ujenzi wa kuelekea bandarini. Ule ndio asilimia 1 point something ambao una hold. Lakini tuna overpass zile ya Vingunguti, Airport na Banana, na wenyewe zinaendelea na ujenzi. Kwa hiyo hizo ndio zinajumuisha hiyo asilimia, lakini otherwise ujenzi wote umeshaisha. Ukiacha hizo sehemu nne nilizosema, ujenzi wote asilimia 100 ilishaisha. Na ndio maana tunaweza hapa, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia tukiondoka hapa kwenda mpaka Morogoro tukatumia masaa mawili, si ndio hivyo? Ambapo bado ni masaa mengi tu, kwa sababu mazuri tu, kwa maana ya kwamba pamoja kwamba ni majaribio, so watu wanazungumza mbona masaa sio dakika 90, masaa mawili. Maana yake ni kwamba ni masaa dakika 90 imeongezeka dakika 30, lakini ni majaribio. Tutakapoanza nafikiri mtaona jambo lingine kabisa. Kwa hiyo kuanza majaribio haya maana yake ni ashiria kwamba treni, amini reli yetu au track yetu, njia yetu iko ready. Na njia ya kutoka Tabora, amini ya kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, mpaka sasa tunafanya testing kwa ajili ya live test sasa za kuingiza umeme, wanaendelea nazo. Na watakapokuwa tayari, nafikiri ndani ya mwezi wa 4 tutatoka na treni ya kutoka Dar es Salaam hapa tutaenda mpaka Dodoma. Station yetu ya Dodoma nafikiri yenyewe wako kwenye final touch kumalizia, wana sana sana wafanya installation ya equipment mbalimbali kwa ajili ya maji, CCTV camera, kuna communication. Kwa tunaamini kule kwamba tuko asilimia zaidi ya 90 na 90 na tunaelekea 97 sasa. Sasa katika ujenzi huu tulikuwa na tumeenda kwa awamu au unaweza kata phases. Sasa awamu ya kwanza ilikuwa ni kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Mwanza. Phase ya pili ni kutoka Tabora kwenda Kigoma na phases zake, na nitawapa kuwa maendeleo baadaye. Kwa maana ya reli yetu ya kutoka Dar es Salaam hapa mpaka Mwanza kwa kipande cha kutoka Makutupora kwenda Tabora tuko asilimia takriban 14 sasa, 13.98, almost asilimia 14. Lakini kuna kipande cha kutoka Tabora kwenda Isaka ambao tuko asilimia 5.44, na kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia 54.01. Sasa hivi vipande vyote vilikuwa havipo. Sasa nilivyosema alikuta vipande viwili ambao tayari tumeshaanza, lakini vipande ambavyo vimeongezeka nilivyovitaja vile, na kuna kipande kingine cha kutoka Tabora kwenda Kigoma na chenyewe kipo katika ujenzi, makambi yake nafikiri almost asilimia 100 ilishaisha. Tutaona kwenye picha baadaye au kwenye video. Na ujenzi tunaamini kwamba baada ya mvua hizi mwezi wa 5 wataanza ujenzi rasmi kwa maana ya tuta. Lakini tunapozungumza mpaka sasa hivi vile kuna ujenzi wa kutoka tutapata mkandarasi ndani ya mwezi huu wa 3 au mwanzoni mwa mwezi wa 4 ya kutoka Uvinza kwenda Msongati Burundi.
Sasa ukiangalia collective, ukiondoa kipande cha Uvinza kwenda Msongati, almost unazungumzia around ya asilimia 70, 68 mpaka 70 hivi ya ujenzi wote wa standard gauge unafanywa na serikali ya awamu ya sita. Ni vizuri sana kujua hicho kitu. Kwa sababu wakati mwingine nasema pesa zinatumika, mikopo iko mingi, lakini vile vile ujue kwamba na tumejenga sana vitu vingi katika muda huu mfupi wa miaka mitatu. Kuna Bwawa la Nyerere linaendelea, mashule yanajengwa, mabarabara yanajengwa. Kuna vitu vingi sana vimefanyika ndani ya miaka hii mitatu ambavyo vilikuwa aidha vinaendelea au vimeanzishwa vipya. Kwa hiyo lazima na pesa nyingi lazima itakuwa imetumika. Kwa hiyo ukiacha vipande vingine ambavyo tutakuwa na ujenzi navyo, sasa najua watu wanaweza kusikia taarifa ya habari, amini kama habari. Tuna vipande vingine vya ujenzi wa SGR vya kaskazini, pamoja na kwamba tutafanya ukarabati mkubwa sana wa kutoka Ruvu Junction kwenda Tanga, Moshi, Arusha, lakini vile haina maana kwamba standard gauge itajengwa, na kwenyewe bado mipango iko na studies zishaisha kwa kutoka Moshi, Tanga, Moshi, Arusha, then mpaka Musoma, lakini kuna Mtwara, Mbamba Bay na kwenyewe kuna tulishamaliza study na tunaamini kwamba ndani ya mwaka huu, miaka miwili inayokuja tutakuwa tumeshaanza hizo jenzi zote. Sasa kuna kitu ambacho ni very unique hapa. Ukiangalia study zote, kwa wale ambao pengine wanataka kujua historia, wazo la kujenga reli ya kuunganisha na nchi majirani lilianza na rais wa awamu ya tatu, Rais Benjamin Mkapa, na awamu ya nne chini ya Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alichofanya ni kufanya study. Alifanya study zote ambazo tunajenga except ya kutoka Uvinza kwenda Msongati. Kabla ya hapo malengo ilikuwa ni kwamba tutoke Isaka twende Rusumo, alafu twende Kabanga, then tuvute kwenda Msongati, alafu tutoke Rusumo kwenda Kigali. Kwa hapo baadaye yakabadilika, ikawa sasa tutokee Uvinza kwenda Msongati. Kwa study ya kutoka Uvinza kwenda Msongati imefanywa ndani ya serikali ya awamu ya sita, na ujenzi wake akaanza yeye mwenyewe. Kwa maana nyingine hakutaka kumwachia mtu mwingine aje kujenga, akafanya study mwenyewe na kuanza ujenzi. Na wakati mwingine unajua Tanzania ni lazima tukumbushane kidogo historia. Ujenzi wa kuunganisha reli na nchi za wenzetu haukuanzia tulipopata uhuru, ulianzia wakati wa Ujerumani. Wajerumani lengo lao kubwa lilikuwa ni kuunganisha na Burundi na hizo nchi mbili. Haikuwezekana. Mpaka wameenda kutoka wakaja Waingereza na pia kuwa wana habari kabisa ya kuunganisha. Lakini Wajerumani, na ndio maana makao yao makuu ukiacha Tabora, gavana wakati ule alikuwa anaspendi muda mwingi sana Kigoma. Kigoma pale ukifika kwa juu kidogo kuna makao yao makuu. Kwa nataka kuunganisha na Burundi, na wakati ule Tanganyika, kwa maana ya Tanganyika, Rwanda na Burundi ilikuwa ni nchi moja chini ya Wajerumani. Kwa hiyo walikuwa na malengo. Nazungumza kwa sababu tuna historia, tuna vitabu vya historia ya ujenzi wa hizi reli. Ninavyo vitabu vitatu. Na kitabu cha historia cha ujenzi wa reli ya kati, na kitabu cha historia cha ujenzi wa reli ya Uganda ile Kenya ilikuwa inaitwa jina lao, lakini tuna kitabu cha historia ya ujenzi wa reli ya Tazara. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuandike historia ya ujenzi wa reli ya standard gauge. Kwa hiyo nisielezee mambo ya kufikiria. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Wajerumani hawakuweza. Hawajazungumza sababu, sielewi dada kwa sababu walitoka mapema. Lakini akaja Mheshimiwa Benjamin Mkapa, na yeye wakati wake haikuwezekana ujenzi. Ilikuwepo wazo lakini haikuwezekana. Lakini amekuja kuweza Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kitu kimoja ambacho tunawezekana Watanzania tukiona cha kawaida, lakini kwa wenzetu kule wanaona ni miracles.
Kwamba tunajenga reli ya kuunganisha na wenzetu ndani ya East Africa. Reli nyingi hata za majirani zinaishia pale. Hizi unazoziona za kuungana zilijengwa na Wajerumani. Ukiacha ile reli ya Tazara ambayo tumeungana na wenzetu wa Zambia ambayo ilijengwa na Wachina. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kina uniqueness hicho, na nafikiri inaweza ikawa ni icon katika utawala wa awamu ya sita, kwamba kujenga reli ambayo imetuunganisha ndani ya East Africa, lakini ni gateway iko ndani ya SADC, na ni reli ambayo naamini katika vizazi miaka 100 au zaidi itakao kuja, hiyo reli itamkumbuka sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kufanya study, lakini na akaanza na ujenzi. Sasa nishazungumza tayari kwamba tumefikia wapi katika hizi sehemu mbalimbali. Kuna katika vitu vingine na viruka hapo, msije mkaviona kwa na viruka, kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya ningependa zaidi nichukue maswali. Katika ujenzi lazima tunaendana na vitendea kazi. Sasa ukiangalia katika vitendea kazi tumesha mpaka sasa hivi tumeshaleta mabehewa zaidi ya 62, na tunategemea ukienda pale Pugu pale utayakuta, ambayo alianza kuingia mwaka jana. Na hii tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, kwa sababu bila ya vitendea kazi mnaweza mkawa na reli, lakini vitendea kazi ndio vinafanya muwe kwenye kufanya kazi, na ndio maana kidogo tulichelewa chelewa hata kuanza. Vichwa mpaka sasa hivi tunazungumzia vimeshaingia zaidi ya vichwa vinne, vimeshaingia vichwa vinne. Tunategemea tarehe 28, kwa maana leo ni tarehe 25. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tunategemea kuna meli itakuwa inaingia kushusha vichwa vingine vitano. Kutakuwepo na mabehewa matatu mle ndani, na kutakuwepo na treni ya EMU, Electrical Multiple Unit, au kwa jina la mtaani nasema ile iliyo nini, treni iliyochongoka. Kwa hiyo tutaanza kupokea kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri kuanzia April, May tutakuwa tunaanza kupokea moja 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 mpaka itakapoisha. Kwa hiyo vitendea kazi hivyo vyote vimeingia ndani ya awamu hii ya sita, na ni kitu ambacho naamini kwamba mtaweza kuripoti na wengine mnaweza mkawa na kumbukumbu nzuri sana, kwa maana kwa sababu wakati tunapokea na nyinyi mlikuwepo pale. Walitaka sana kuzungumzia kwa vitendea kazi. Nafikiri pengine unataka kujua pengine ni thamani yake. Ukiacha vitendea kazi kwa maana ya mabehewa ya abiria, tuna treni za kuvuta yale mabehewa, lakini yasio yanavuta mabehewa ya abiria tu, inaweza kuvuta mabehewa vile vile ya mzigo. Na hiyo ndio tofauti yake kubwa sana. Nafikiri baadaye tutaonyesha pale tofauti ya treni ambayo kwa nasema ambayo tuliahidiwa hii zimekuja hivi. Hizi ni aina za treni tu tofauti. Hakuna kitu ambacho kiliahidiwa ambacho hakijaja. Lakini hizi treni zina tofauti na zina kazi zake. Kile kichwa cha treni uwezo kikapendeza kama zile treni ambazo wanasema za mchongoko au za nyoka zile. Kile kichwa kinavuta zaidi ya tani zingine mpaka tani 5,000 elfu ngapi, hakiwezi kuwa na sura nzuri sana. Faru haonekani na sura nzuri sana, lakini ana nguvu. Sungura anaweza kaonekana au pundamilia anaweza kaonekana, lakini huwezi kumlinganisha na faru au tembo. Kwa vichwa vile Watanzania wajue kwamba vile vichwa ni vya kazi, vio vya sura nzuri. Ndio maana pengine hata wanapoviona hivi wanaona kwamba mbona sio kile ambacho tuna hakipendezi sana, lakini ndio vinavyovuta vitu vizito. Ya, sasa kulikuwa na mabehewa ya mizigo zaidi ya 1400, kwa maana prototype tulishamaliza na malipo ya awali ilishalipwa. Tunategemea na menyewe tutaanza, tutayapokea kwa awamu, tutaanza na 250. Lakini bado tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita Kwa sababu wakati mwingine unajua tunajisahau sana Watanzania, tunazungumzia sana mabehewa ya abiria na kusahau kwamba pesa yetu itarudishwa na mizigo. Abiria ni service, na tukitaka kuweka price ya kurecover full, sina uhakika kama tunaweza tukapanda hiyo train. Kwa hiyo abiria ni service. Pesa zetu kubwa, na nilikuwa nafikiri mtanisumbua sana kwenye maswali ya mabehewa ya mizigo, kwa sababu hapo ndio pesa ambayo pesa yetu itarudi, sio kwenye abiria. Abiria ni service, unaweza tukarecover labda operating cost, lakini si mahala ambapo unaweza tukatengeneza pesa kubwa. Lakini kwa ujumla vitendea kazi vyote hivi unazungumzia siko zaidi ya trilioni 1.1 something, yale tu nini zile vitendea kazi trilioni 1 zaidi na point moja. Kwa hiyo ni mapesa mengi sana. Kila kitu ukigusa reli ni trilioni. Kwa maana ya ujenzi ambao tumeshafikia sasa, ukiondoa kipande kile cha Uvinza Msongati ambao tunategemea nafikiri ndani ya wiki 4 zilizokuja au 5 tutakuwa tunapata mkandarasi na lili cost tutakuwa tumeshajua. Mpaka sasa tumeshatumia trilioni 23.3. Hizo ni pesa nyingi sana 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 kwa taifa. Na Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi alishalipa zaidi ya trilioni 10.01 ambao unazungumzia almost karibia nusu ya hizo pesa zilishalipwa, ambao ni kitu kizuri sana kwa taifa, kwamba ujenzi unaoendelea mpaka sasa hivi tulishalipa nusu ya zile pesa. Na uzito wa hii kazi unaweza ukaiangalia pengine katika kazi yenyewe, lakini unaweza ukaiangalia katika kiasi cha pesa kilichotumika. Na huwa najitahidi sana kuelezea kwamba hayo mapesa unayosema trilioni 23 maana yake nini? Bajeti yetu ya nchi nzima ni trilioni ngapi jamani? Tulianza huko nyuma ilikuwa 30 na sisi 31 ikapanda mpaka sasa tunaenda kwenye 40 na. Kwa hiyo ukipiga katika mahesabu ya kawaida almost unazungumzia zaidi ya 70% ya bajeti ya nchi inakuja hapa. Na unaweza kuona kwamba anxious ya taifa, watu wanapouliza sio kwamba wanauliza kwa sababu wanataka kutunini. Sisi tunafurahi hii kitu kwamba watu wana pay attention. Ili mradi kama mtu anauliza kutaka kujua, kwa sababu ni kweli kwamba kama taifa tumefanya sacrifice kubwa sana, na ni concern ya kila Mtanzania anayependa hili taifa kwamba pesa mengi kweli yanatumika ilivyotakiwa, kazi zinakwenda. Kwa tunapoona anxious ya kwamba watu wanataka tuanze, hata sisi kama Watanzania kwanza, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuonekana mtumishi wa umma kama ni mtu ambaye ana roho tofauti, lakini sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Tungependa sana tuanze mapema hii kitu, na kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais ametuamini kwa niaba ya Watanzania wote, basi kwa sababu si hatuwezi kuja nini milioni 61 au 60 na tukaja kusimamia. Ingekuwa inawezekana wote milioni 61 tungekuwa hapa tunasimamia, lakini sisi tunabeba hiyo dhamana. Kwa hiyo sisi kwa kweli sioni shida ya kuulizwa na watu, especially watu wanataka kuuliza kujua. Yaani mtu hawezi kuuliza hapo kasema huyu mbona ananichimba chimba. Hapana, hii ni vitu ambavyo ni vitu vikubwa. Kuna siku moja nafikiri nilikuwa nawaelezea, ukitaka kujua ukubwa mwingine ukiacha swala la budget, nchi yetu mpaka sasa tumejenga kama kilomita takriban kwenye 11 inaelekea kwenye 12,000 za barabara za lami, tangia wakati wa baba wa taifa, akaja mzee Mwinyi, akaja mzee Benjamin Mkapa, akaja mzee Kikwete, akaja mzee Magufuli, sasa hivi tuna Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumejenga hizo kilomita around kama kilomita 12,000. Tungetaka kujenga barabara ukiacha ile ya kwenda Uvinza kwa pesa hizo ambazo tunatumia mpaka sasa hivi, tungejenga kilomita mara mbili ya hizo za barabara. Yaani tungeweza kuongeza katika barabara tulizonazo tungeongeza kilomita zaidi ya 24,000. Na ndio sacrifice kubwa tulionao kama taifa. Na ndio maana reli, najua kuna watu bado wanajiuliza maswali, itafanya kazi? Ile lazima ifanye kazi kwa gharama yoyote ndani ya taifa, kwa sababu isipofanya kazi tutachekwa sio tu Afrika na dunia nzima. Yaani kwa nini tusingejenga barabara? Kwa sababu tungejenga barabara maana yake tungeunganisha wilaya zote Tungeshuka mpaka kwenye tarafa. Lakini sacrifice hii kama taifa tumeifanya tukiwa na maana kubwa. Tunajua kwamba kwa ukubwa wa nchi yetu hii, na ndilikuwa mawazo ya waasisi ya ujenzi huu, hatuwezi kuafodi kwenda bila ya kuwa na reli. Barabara zinafaa kuzitumia ndani ya kilomita 200. Ikishazidi hapo kiuchumi, mnaweza mkafikiri kwamba mnaendelea, lakini zinazalisha gharama zaidi kwenye uchumi badala ya ku benefits. Ndio maana tunalalamika kuhusu ajali. Barabara zetu zile zinakuwa design kwa miaka 20 mpaka 25. Ngapi ambazo zinafikisha hata miaka 10? Kwa hiyo unaweza kuona gharama yake ni kubwa sana. Lakini vile vile kwa maana economies, kubeba mizigo, viwanda, tuna reli hapa, tuna bandari. Bandari na reli huwezi kuzitofautisha. Na ndio maana huko historia huko nyuma bandari, reli na marine service ilikuwa pamoja, ilikuwa shirika moja. Ukikuta kwamba bandari inazorota kufanya kazi, lazima na reli itakuwa haifanyi kazi. Ukikuta kwamba reli inazorota kufanya kazi, lazima na bandari, zinaenda kwa pamoja. Kwa maana nyingine ni kwamba hamwezi kuzungumzia efficiency ya bandari bila kuzungumzia efficiency ya reli. Na ndio maana kuna vitu vingine hapo tunazungumzia faida ya vitu vingine sana flow tu kwa sababu viko kichwani. Faida mojawapo ni kwamba Mheshimiwa Rais alipokuwa Mwanza, nafikiri kama alikuwa Mwanza ndio alizungumzia kwamba angependa kuona taifa hili linakuwa hub. Hub ni kitovu, eh? Yaani kwa maana mizigo inaanzia hapa na kwenda huko au inakuja hapa na kwenda kusambaa sehemu zingine. Na geographically position yetu ni we are hub country. Lakini sasa hub geographically ni kama vile ulivyokuwa na madini chini kule. Unaweza ukazungumza sana, tuna almasi, sijui tuna hiki, tuna hiki, lakini kama hu invest, just another story. Tuna makaa ya mawe, tuna chuma. No investment. Ni mahadisi tu. Sijui kama wenzetu kwa sisi kule Wasukuma kule tunakuwaga na ile vijijini especially ambao wamezaliwa kijijini. Huwa tunapewa mahadisi mengi sana. Unapokuwa unakuwa yanakuwa na maana fulani. Kwa hiyo kuendelea kuzungumzia mambo ya dhahabu ambazo hatuzichimbi, almasi ambazo hatuichimbi, just another story. Lakini investment ndio inayofanya ile kurelease ile potential na kuanza kubenefit kama taifa. Kwa hiyo the same thing katika geographical position tulionayo. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini if you are not putting investment, kama hatuwekezi kuibadilisha ile potential kuja katika fursa, hamna kitakachotokea. Badala yake tunaweza kusikia sasa watu wa kutoka Angola kule wanajenga si reli ya kuingia kule DRC, watu wa kutoka Mozambiki wanajenga kwenda DRC, na kuna nchi kule zinaungana kujenga reli ya pamoja kuingia DRC. Na actually they come to Eastern DRC. Na kwa nini tunajenga reli kwenda Mwanza? Tunajenga reli kwenda Mwanza kwa sababu tunataka soko la Uganda. Ukiangalia katika statistics zile za bandari yetu, including la reli, reli nafikiri tunachukua less than 2%, maybe 1% ya mzigo wa Uganda. Na ukiangalia katika bandari yetu ni less than 2%. Sasa Uganda mzigo unaoenda Kampala ni zaidi ya tani milioni 8. Kampala tu, acha sehemu zingine za nini za Uganda. Lakini we are getting only 2%. Sasa unaweza ukasema kwamba labda wenzetu kule wanafanya hivi, lakini basically mfanyabiashara anaangalia pale ambapo tutatengeneza pesa. Kwa hiyo tunaenda Uganda kwa lengo hilo hilo kwamba tunataka soko la Uganda, I mean, Mwanza kwa sababu ya soko la Uganda. Tunataka kuwa competitive. Kwa maana kwamba tunataka tuweke pale Mwanza dry port Kwa mtu wa Uganda anapovuka kutoka Port Bell au Jinja anakuja Uganda, anafanya clearance, anarudi Uganda. Hahitaji tena kuja mpaka Dar es Salaam. Maana yake mnapunguza gharama za wafanyabiashara. Hahitaji kuja mpaka Dar es Salaam, apande ndege. Lakini kingine lengo kabisa, sasa hiyo ni mambo ya bandarini. Kwa bahati nzuri bandari mimi ni mkurugenzi wa bodi. Lengo kabisa ni kuwa na dry port ndani ya Port Bell, kwa maana Uganda kwenyewe na Jinja, ili kwamba Waganda wasina sasa akili ingie kutufanya tuwe kwenye game. Tunaenda Kigoma, hizo ndio benefit. Nisikutaka sana kuingia ku flow na hiyo, nataka ni flow kivyangu. Tunaenda Kigoma kwa sababu gani? Tukifika Kigoma tunaweza kuaccess Kalemie. Mheshimiwa Rais mwaka juzi alitutuma, mimi personally nilikuwepo, tulikuwa na waziri wetu wa wakati ule ilikuwa ni uchukuzi, ujenzi na uchukuzi, Profesa Mbarawa. Tulikuwa na watu wa TANROADS, tulikuwa na watu wa TPA, tulikuwa na watu wa immigration, TRA, tulikuwa taasisi mbalimbali na department mbalimbali ndani ya serikali. Tulienda kuangalia namna ya kupeleka mizigo Eastern Congo. Kwa hiyo mimi na wenzangu tulitroli kutoka Lubumbashi kwa kutumia train yao kule wa DRC kuja mpaka Kalemie. Watu wa TANROADS wenyewe waliendesha kutoka Lubumbashi kuja mpaka Kalemie. Watu wa bandari waliangalia zile bandari zote zile kuainisha kwamba bandari zile kuna infrastructure ambazo zina tukipeleka kule mzigo inaweza ikapokea. Hiyo sasa tumeifanya na tunajua reli ya Kongo ilivyo. Actually ni nzuri kuliko hata reli yetu ya zamani. Lengo lilikuwa ni kwamba tujue sasa tukishafika Kalemie mizigo inaweza ikachukuliwa kupelekwa kwa Lubumbashi. Lakini vile tukaja kujifunza vile hata zile bandari infrastructure zao inatakiwa tujihusishe kukubaliana serikali kwa serikali sasa kuweza kuvuka kule kujenga zile nini bandari au kushirikiana nao kwa ajili ya ujenzi zile bandari. Barabara the same thing. Sasa lakini vile vile advantage nyingine tulionayo, tukifika Kigoma kupitia Uvira, bandari ya Uvira ambayo iko very close na Burundi, kutoka Uvira kwenda Bukavu ni kama kilomita 100. Ambao ninavyojua ni kwamba sasa hivi kuna mpango ya kuanza ujenzi, inawezekana umeshaanza tayari feasibility study ya kutoka pale Bukavu, amini Uvira kwenda Bukavu. Sasa Uvira sisi tunaifikia kwa reli kutokea Kigoma tunaenda Uvira. Tukimwaga mizigo yao pale, watu wa Eastern Congo kwa maana ya Bukavu na Goma wanakuja kuchukulia pale. Kutoka Bukavu kwenda Goma ni kama kilomita zingine 100. Kwa hiyo kutoka Uvira kwenda Goma ni kilomita 201 hivi. Na kutoka Bukavu actually unaweza kaenda na Kivu, unaweza kutumia ziwa Kivu wakaenda kwa maji. Lengo ukiweza kuifikia mikoa ya Bukavu na Goma na kupitia Kalemie unaweza kufikia Lubumbashi. Maana yake tumefikia miji mitatu kati ya miji mitano mikubwa kwa DRC. Kwa sababu DRC na miji mitano mikubwa. Mingine vivyo ni mikubwa kwa sababu population zetu ni kubwa. Uvira tuna zaidi ya almost karibu milioni 1. Kwa hiyo ni sehemu kubwa, ila kwao ni ndogo. Kwa hiyo unazungumzia mikoa ni sehemu kubwa za regional kubwa kwa maana ndani ya DRC unazungumzia Kinshasa yenyewe, Kisangani, Lubumbashi, Goma na Bukavu. Kwa maana yake katika mitano tumefikia mitatu easily. Nazungumza hii ni kwa sababu ya kuhabarisha Watanzania entrepreneur, serikali ifanye kazi. Tunafanya juhudi za kuwa na connectivity kwamba nao unaweza ukafikisha mzigo wako very easily kutoka Dar es Salaam ukafika Bukavu ukapeleka Goma. Wakitumia njia ya kawaida ya magari sasa hivi wanatumia takriban mpaka siku zaidi ya 15, na wengine wanaweza kutumia ndani ya siku 7 kutegemea na nini anakutana nini huko mpakani. Lakini tutakapomaliza tukisha connect na Kigoma, mzigo unaweza ukauchukua hapa mpaka Bukavu, utafika ndani ya masaa takriban 48. Unaweza kuona kwamba maana ya kufanya trading umepunguza masiku karibu majuma mawili.
Na gharama zake zitashuka sana. Tulikuwa tunazungumza na wenzetu wa Kongo kwa sababu tunafanya biashara. Kuna wakati mwingine container 40 nini foot ile kuichukua Durban, wakati wanatumia Durban au wanatumia Dar es Salaam, mpaka wanapofikisha sehemu zingine kule huko Lubumbashi, Katanga kule kwenye machimbo, wanatumia wakati mwingine mpaka dola 15,000. Sisi tutakapomaliza watatumia less than 5,000, yani chini ya dola 5,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba impact yake itakuwa ni kubwa sana. Lakini hiyo ina maana gani? Maana yake ni fursa kwa Watanzania kuchangamka. Tukiwa na reli hili tu tukazungumza mambo mazuri tunayozungumza hapa, hakuna action kwa private sector, yatakuwa ni mazungumzo tu. Kwa private sector hapa tunahitaji sana, na naomba kwa waandishi ambao mnaandika muhabarishe hicho kitu kwamba reli hii haitakuwa na maana sana kama private sector wataweka. Serikali inatengeneza mazingira ya kufanya sekta binafsi kufanya kazi. Haya ma connection yote tunayofanya, serikali wanakaa, Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla wanakaa wanafikiria namna ya kuiconnect nchi yetu na nchi zingine. Maana yake ni kwamba namna ya kuconnect Watanzania wafanye biashara na nchi zingine. Tusipofanya hivyo tutaanza kulalamika. Lakini I guarantee you kitu kimoja, mabilionea watatokea DRC, mabilionea watatokea Rwanda, mabilionea watatokea Uganda. Yaani reli ambayo sisi tumejenga itatengeneza mabilionea wengi kwa nchi zingine kuliko hata sisi wenyewe. Baada ya miaka kadhaa tunalalamika tu. Lakini serikali inataka kufanya nini? Kwa sababu trilioni 23 kwa namna yoyote ile mtu mmoja hawezi kujenga hii. Lakini sisi kwa pamoja, kwa maana ya milioni 61 tunaweza kujenga. Kwa ni wananchi sasa kuchangamkia fursa hiyo, kuhakikisha kwamba mabilioni haya yanawafanya Watanzania wenzetu. Sasa hatutakuwa mabilionea wote, wenzetu ambao na wenyewe watatengeneza kazi nyingi zaidi, watatengeneza viwanda, watu wataenda kufanya kazi, kuchangamka. Na ndio maana tulifanya kongamano kubwa sana la uwekezaji, lakini vile na sekta binafsi kule Mwanza. Lengo ni hilo, Watanzania waamke, wasione kwamba ile reli inapopita hapa, hii reli nzuri sana. Ina maana gani katika maisha yetu ya kawaida? Kwa nini uwekezaji huu ni mkubwa sana kiasi hiki? Sijui matilioni hao tungeweza kugawana tu Watanzania moja moja tungepata kiasi gani? Hiyo sijapiga hayo mahesabu. Lakini maana yake ndio hiyo kwamba serikali imeshawekeza, nenda kachukue sasa, fanye biashara. Sasa kuna sehemu zingine tumejaribu kuonyesha structure ambayo tunaweza tukamove kwenye structure mwisho kabisa. Labda nizungumzie kuonyesha kidogo mabehewa, itakuwa ni nzuri kidogo. Kwa sababu najua kuna wakati mwingine tunakuwa na confusion. Treni ya EMU ambayo nilikuwa nazungumza itakuja, ambayo mtaiona by the way ndani ya siku ngapi zile, mtaiona live kabisa. Ni ile pale. Sasa kuna confusion kubwa sana ya treni ile na kichwa. Hebu nenda kwenye kichwa cha treni. Onyesha hicho. Vile ni vichwa vya treni hivi. Na ni lazima tuwe navyo kwa sababu ndio tofauti yake hiyo. Kwa mtu anapochukua kile kichwa cha treni alafu anaweka treni ya EMU alafu anasema tumepigwa hapa kitu kizito. Sidhani, nafikiri swala la uelewa. Lazima tuelewe vile. Vile ndio vinavyovuta mizigo, lakini vile ndio vinavyovuta mabehewa ambao mliyapanda wakati ule. Kwa hiyo kile kinavuta kile. Tutakapokuja nafikiri ndani ya majuma matatu manne yanayokuja, tutakuwa tumeshaanza kufanyia majaribio sasa ile treni yenyewe. Mtaingia muone tofauti ya zile vichwa na mabehewa na coaches na hii. Kwa hiyo ndio tofauti, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimekuwa tofauti na hivyo. Na twende tena. Twende kwenye mabehewa. Kwa hayo mabehewa hayo lazima inahitaji kichwa ili aweze kuvutwa.
Tunaweza kwenda kwenye station. Nafikiri tuko kwenye station ya Dar es Salaam hapa, lakini tuna station ya Morogoro mshaiona, na imani kwamba tutakapoanza majaribio ya kwenda mwezi wa 4 kwenda Dodoma, na imani kwamba waandishi wa habari tutakuwa na nyinyi pamoja kwenda mpaka Dodoma na kurudi. Mtaona station ya Dodoma ambayo na yenyewe iko kwenye hatua nzuri sana. Tu katika final touch. Kuna station zingine, station ya Dodoma hiyo ambayo ndio muonekano wake, huo wa chini pale ni design, lakini muonekano ambao sasa umeisha ni huo. Na inspiration kubwa ya design hiyo, kwa wale ambao pengine mmekuja leo, ilikuwa ni mawe ya Dodoma. Dodoma pale ukiingia kuna mawe ambayo yako very exceptional. Kwa mawe ya Dodoma ndio watu influence kukama kuna kitu ambacho kina mfanano na Dodoma. Kwa jengo letu tuliopo sasa hivi hapa, hii ni Tanzanite. Ingawa wenzetu sasa wa daraja lile la Tanzanite wametutime, lakini sisi ndio tulianza sisi. Wao sasa wameshaita Tanzanite Bridge. Lakini Tanzanite hii tulijenga kwa makusudi kabisa kwamba madini ambayo yanapatikana Tanzania, mtu akiingia kwenye mji wetu wa kibiashara hapa akutana nao hii. Ni station ambao ni jengo ambalo ukiliona hata usipoambiwa ni Dar es Salaam unajua hapo ni Dar es Salaam. Kwa sababu iko very unique. Ukiliona jengo la Dodoma lile unajua kabisa pale ni Dodoma, hata usipokuambiwa kwamba uko Dodoma. Kuna station ya Morogoro ambayo tumechukua milima ile ya Uluguru ile, na yenyewe ukishaiona ile station huhitaji kuandikiwa na mtu kuambiwa hapa ni Morogoro, watu wanajua kabisa hapa ni Morogoro. Ni station ambayo ni very unique. Kwa maana tumejitahidi sana kila mkoa uwe na kitu ambacho hakifanani au haufanani na mkoa mwingine. Kuna station zingine ya Tabora, kwa wenzangu watu wa Tabora, wanajua nyumba ya Unyenyembe nani mtemi wao. Tumechukua ile kwamba ukishaiona ile station hiyo huulizi mara mbili, unajua kwamba hapo ni Tabora. Kuna station ya Shinyanga. Ya Shinyanga tumechukulia cutting zile za Diamond. Kuna station ya Isaka, tutafanya modification kidogo, lakini pale ni muunganiko wa nchi mbili. Kuna mandhari kwa maana mandhari ya Rwanda, lakini kuna mandhari ya Tanzania. Kwa maana nyingine tutakapokuwa tunajenga sasa reli ya kukwenda Kigali, hatutahitaji kujenga station nyingine, hiyo ndio tutakayotumika. Kuna station ya Simiyu. Simiyu ni wazalishaji wa pamba. Kwa hiyo transparency ile inaonyesha tutakavyojenga, inaonyesha, inawakilisha mambo ya pamba. Na kuna station ya Mwanza. Station ya Mwanza ukiangalia pale kuna Serengeti, lakini vile vile kuna mawe yale na ziwa. Kwa hiyo imewakilisha, ukiona ile station iko very unique kwa sababu tumechukua features za pale na tukadesign kwa mkoa wa Mwanza. Kwa kila mkoa umekuwa na station yake inayo reflect mandhari yake na mazingira yake.